sera ya utoaji wa hii chanjo kutoka dozi 2 kwenda dozi 3. Labda kwa faida ya wasikilizaji ni kwamba kuna namna mbili ya kupima uwezo wa ufanisi wa chanjo ya HPV katika kuzuia maambukizi. Ukiwa unashirikisha wanawake wenye umri mkubwa, miaka 18, 20, 20 na kitu, hapo ukatumia kuangalia maambukizi kwa wale wanawake waliochanjwa ukalinganisha na wale ambao hawajapata hiyo chanjo. Lakini unapokuwa unashirikisha wasichana wadogo kama tulioshirikisha kwenye utafiti wetu ambao tunauita Doris, huwezi kuangalia maambukizi kwa sababu kama watangulizi wangu walivyosema, maambukizi ya HPV yanaenda kwa njia ya kujamiiana. Kwa hiyo kwa msichana ambaye ana miaka 9 mpaka 14, wengi wanakuwa hawajaanza kujamiiana. Kwa hiyo kama utataka kuangalia maambukizi, then itabidi labda wafuatilie kwa miaka kama 10 hivi mbele ili wawe wamekuwa na kuanza kujamiiana. Kwa hiyo namna nyingine ambayo inatumika ni kuangalia kinga inayotengenezwa na watu waliopewa chanjo, halafu unailinganisha na kinga iliyotengenezwa na wanawake wenye umri mkubwa, ambapo ufanisi wa chanjo umeweza kuonyeshwa kwa kuzuia maambukizi. Na wakati huo, wakati tunataka kuanza zile tafiti za awali kabisa za hizi chanjo, walikuwa wamelenga kwamba kila mshiriki apate dozi 3, lakini kama kawaida ya binadamu mara nyingi wapo katika wale walioandikishwa kushiriki walipata chanjo moja wakaacha kuendelea kupata chanjo, wapo walipata dozi 2 na wapo waliopata dozi 3. Lakini watafiti wa hizo tafiti wakasema hata wale ambao hakuweza kukamilisha dozi 3, kwa hiyo inabidi tuwaendelee kuwafuatilia ili tuweze kuona inakuwaje. Kwa hiyo wakati huo tunataka kuanza, ndio ilionekana kwamba hata wale washiriki walioishia dozi moja waliweza kupata kinga ambayo ilikuwa na uwezo sawa na wale walioweza kupata dozi 2 au wale waliokamilisha dozi 3 zote kwa ujumla. Lakini wanasayansi wakawa wanasema hawa walioachia njiani huenda wanaweza kuwa wanawake tofauti na wale waliofikisha dozi 3, ndio maana wanaonyesha uwezo mkubwa wa kutengeneza kinga. Kwa hiyo ilionekana kwamba ni muhimu kuanza na kundi la watu ambao wamegawanywa kwenye makundi matatu, waliopata dozi 3, 2 na 1. Kwa hiyo huo ndio utafiti wetu ambao tulianza hiyo mwaka 2017. Tulishirikisha wasichana wa miaka 9 mpaka 14 na tulilenga kufanya utafiti wa chanjo mbili, hiyo Cervarix ambayo inakinga virusi aina 2 na Gardasil 9 ambayo inalenga virusi aina 9.